Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa anampa support Jay Melody. Tunafahamu kabisa kwamba Jay Melody bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika muziki wa Bongo Flava, na imeonekana wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba Jay Melody amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na influence kubwa sana. Watu wengi sana wanamfuatilia, wanamsupport kutokana na the way ambavyo anavyojituma. Sasa tulimuona ndiye mmoja kati ya wasanii wachache ambao Diamond ameshawahi kufanya nao kazi. Unaelewa kabisa kwamba Diamond huwaga afanyagi collab na mtu from nowhere, hususan akiwa nje ya lebo yake ya WCB. Kwa hapa Tanzania ni wasanii wachache sana wanahesabika ambao wamefanya kazi na Diamond, hususan kipindi hiki ambacho amepata mafanikio makubwa zaidi. Lakini mmoja kati ya wasanii hawa ambao wamefanya kazi na Diamond recently si mwingine bali ni Jay Melody. Hii ni kutokana na kipaji pamoja na fan base kubwa ambayo yuko nayo. Kwa hiyo Diamond akaamua kumshirikisha katika Mapozi remix ambayo alifanya na Mr Blue humo ndani. So ni moja kati ya ngoma kali sana. Jay Melody alideliver moja kati ya verses za moto kiasi kwamba hata Diamond mwenyewe akabidi mule mule katika hiyo ngoma akairudia verse ya Jay Melody. Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond alikuwa impressed na verse ambazo alikuwa ameziweka Jay Melody katika ngoma hiyo ya Mapozi. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kitu ambacho tumekiona kwa Jay Melody au tumekiobserve kwa muda mrefu kutoka kwake Jay Melody ni kwamba sio msanii ambaye anafanyaga show mara kwa mara, labda aitwe tu kwenye matamasha, lakini kuandaa show yake yeye mwenyewe huaga afanyagi hivyo mara kwa mara, na ni kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kabisa kwamba watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwa nini Jay Melody hapendi kufanya performance frequently kama wasanii wengine wanavyofanya. Lakini this time around kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kurelease album yake ambayo inaitwa Therapy, mafanikio makubwa ambayo albamu hiyo imeipata, hit song nyingi ambazo zimetrend kupitia albamu hiyo, hususan kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki, kama wadau wanavyosemaga kwamba hawa wasanii wakina Jay Melody bwana ni wasanii wa hapa hapa Afrika Mashariki, hawajapata nafasi bado ya kufanya ngoma kali ambayo ikaenda kimataifa. Nafasi hizo ndo anazipambania wakina Diamond na Harmonize sasa hivi, lakini Jay Melody ameshakubalika tayari, ameshatengeneza fan base kubwa, ameteka soko la Afrika Mashariki, na of course albamu yake bwana inafanya vizuri sana. Sasa ameamua kufanya event kwa mara ya kwanza kabisa, na hii event bwana imepata buzz kubwa sana. Watu wengi sana wameipa shavu event hiyo, watu wengi sana wamejitokeza kumsupport. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Jay Melody anavyokubalika na watu mbalimbali hapa Tanzania, hususan katika industry ya music. Mmoja kati ya watu hao si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana Diamond, kuna video imeenda viral sana ikimuonyesha Diamond akiwa anawainvite wadau mbalimbali wajitokeze katika show ya Jay Melody, kwa sababu na yeye mwenyewe pia Diamond atakuwepo pale kwa ajili ya kumsupport Jay Melody, na ni kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba ni wazi kwamba Diamond sio mambo yake haya. Msanii tu from nowhere akifanya shughuli, labda awe Jux ambaye ni rafiki yake wa karibu, lakini wasanii wengine huaga Diamond atokeagi mara kwa mara. Lakini hii hapa ya Jay Melody, kutokana na ukaribu ambao umejitokeza baada ya hawa wawili kufanya kazi, basi Diamond bwana amekubali kuwepo katika show ya Jay Melody. So Diamond bwana amezungumzia hilo, ameweka wazi, amewapa hamasa wasanii pamoja na vijana mbalimbali waende kumsupport. Lakini pia vile vile kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Nataka kwanza hapo umsikilize Diamond mwenyewe akiwa anazungumzia issue ya show hiyo ya Jay Melody ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Bwana, mimi ni Diamond Platnumz na nikwambie kwamba tarehe 20 ya mwezi huu pale Warehouse Jay Melody atakuwa anafanya hafla maalum ya kuwashukuru watu kwa sababu ya albamu yake. Na hiyo album au usiku huo unaitwa Tiba Jay Melody, na niko na tabibu mwenyewe hapa. So tukutane wote tumuunge mkono, album kali, album nzuri, na wote tutakuwa pale, usikose kuja pale. Unajua tuna matatizo ya kimahaba, tututibiwe kwenye mahaba pale. Matabibu hapa Jay Melody, bingwa kabisa.
Bwana, usikose my brother Simba na watu wengine kibao watatokea. Don't miss it.
Bwana.
Yeah, so hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo jamaa bwana ameandaa event na kwenda kwa jina la Tiba ya Jay Melody. Siku hiyo ni kama vile party baada ya release ya album yake ambayo imefanya vizuri sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na yeye mwenyewe Jay Melody amepost hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba bwana, nimepata baraka kutoka kwa my brother Diamond Platnumz. Amesema wote tukutane katika Tiba ya Jay Melody Jumamosi hii tarehe 20 pale Warehouse Masaki.
Usikose. Lakini pia vile vile Diamond amekuja amecomment hapa katika page ya Jay Melody, ameandika pale Melody King. Lakini pia vile vile watu wengine kibao wamekuja kujitokeza kwa ajili ya kusupport au kucomment hapa. Kwa mfano Juma Lokole ameandika kwamba bwana sasa nakosaje? Kwa mfano huyo ni Juma Lokole ameandika hivyo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba lazima nije, napenda sana nyimbo zako. Kwa mtu akasema bwana siwezi kukosa. Watu wengi sana kiukweli wamesema kwamba bwana hapo lazima nije. So in short ni kwamba watu wengi sana wameonyesha kwamba wako nyuma ya Jay Melody, hususan baada ya Diamond kulitilia mkazo swala hilo. Lakini sio page ya Jay Melody peke yake ndio ameposti hiyo, pia vile vile page ya Clouds wameposti kuhusiana na Diamond kwamba atakuwepo katika event ya Jay Melody ambayo inafahamika kwa jina hilo la tiba ya Jay Melody. Kwa mfano hapa ameandika kwamba Simba Diamond Platnumz amethibitisha kuwa yeye ni moja kati ya wale ambao wanaohitaji tiba ya nafsi na roho, akitambua fika sehemu ya kuipata ni Warehouse Masaki Jumamosi hii kwenye tiba ya Jay Melody. Bado unajishauri nini kukata ticket? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni watu wengi sana kiukweli wamejitokeza kwa ajili ya kusupport hilo. Kuna mpaka Salim Kikeke humu ndani, kuna Juxi, Jinako, Mchaga OG ambao ni mapresenter pale Wasafi, bila kumsahau Motown Sanya na wengine wengi sana. Kwa mfano huyu hapa ni Salim Kikeke.
Je, bwana, kitu chako tarehe 20 Warehouse, au sio?
Eh, bwana. Warehouse. Ndio.
Anaenda kuintroduce
Kufanya tiba ya Jay Melody na anaenda kuimba wimbo.
tiba bwana, therapy, therapy bwana, mwanzo mwisho.
Yeah, therapy. Yes, ndio.
Mimi nitakuwepo, usikose kuacha kuja bwana.
Yeah. Usikose.
Njoo pale, Kassim nitakuwepo pale kuja kumsupport mwamba wa dunia.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huyo alikuwa ni Salim Kikeke ameandika, naye pia amesema kwamba naye pia atakuwepo. Kwa hiyo in short ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamejitokeza kwa ajili ya swala hilo la support ya party ya Jay Melody. Lakini pia vile vile yupo Jux hapa, nataka umsikilize kidogo.
Yeah.
Sana. Mimi kiukweli thank you so much kwanza.
Shukrani.
Asante sana. Huu ni mwaliko mkubwa sana na nadhani tunajua wote kiwango chake Jay Melody. Ni msanii ambaye tunajivunia Afrika nzima kwa sababu amefanya vitu vingi sana. Ni silaha yetu ya Tanzania naweza nikasema. Kwa hiyo tarehe 20 ana tiba therapy yake pale Warehouse. Mimi binafsi nitakuwepo. Sina mengi ya kuongea, lakini kwa kidogo alichoniambia, haki ya Mungu ni kitu kikubwa sana anaenda kufanya. So wewe don't miss it. Kama ni mshabiki wake, mtu ambaye unamsupport, tukutane pale tarehe 20. Tutakuwa na watu wengi na chochote kinaweza kutokea. Lazima kuwe na surprise na vitu vingi sana. So don't miss it. African boy.
Yeah, so hao ndo baadhi ya ma celebrity ambao wameweka wazi kabisa kwamba watakuwepo katika party ya album hiyo ya Jay Melody. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie katika album ya Therapy ya Jay Melody ni ngoma ipi ambayo wewe umeikubali zaidi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na ku replay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona.